Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, ni wakati mwingine mimi na wewe tunakutana kwenye Spana za Mitandaoni. Na leo hii tunaye Bi Fatma Karume ambaye tumemtoa kwenye jukwaa kwenye majadiliano kuhusu katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, majadiliano ambayo yalikuwa yanaendeshwa kwenye jukwaa la Twitter na yameandaliwa na shangazi Maria Sarungi. Na tuliye naye leo ni shangazi Fatma Karume. Kwenye mjadala huo, Bi Fatma ambaye ni mwanasheria na mwanaharakati pia amesema kwamba utaratibu wa kuwatumia makatibu tawala wa wilaya kuwa ndo wasimamizi wa uchaguzi uliwekwa makusudi na watawala ili kuweza kuwapa fursa ya kupindua matokeo. Anasema utaratibu huo ndio unaotumika pia kuiba kura katika wakati wa uchaguzi. Mengi zaidi msikilize yeye mwenyewe anafafanua kwa kina jinsi mambo yanavyotokea. Watoto wa mjini wanasema jinsi tume inavyoupiga mwingi kwa faida ya chama kilichopo kwenye dola.
Wanakuwa appointed na rais, lakini baada ya kupelekwa majina na Civil Service Commission, okay? Wanakuwa kwenye civil service. Wakabadilisha hiyo sheria, wakaweka sheria kipengele kwamba rais anaweza kuappoint maded. Msidhani kwamba John Pombe Magufuli ni rais wa kwanza wa kuappoint maded. Mkapa kafanya hivyo, Mkapa kafanya hivyo, Mkapa kafanya hivyo, Kikwete kafanya hivyo, Magufuli kwa sababu ya insecurity zake ka appoint maded wote nchi nzima kwa sababu ya uoga wake.
Ilianza na Mkapa. Mhm.
Lakini wenzake walikuwa wana appoint maded watu wao pale wanapoona kwamba huu hapa kuna rafiki yangu anataka ubunge, basi hebu mweke dead hapo.
Mhm. Mhm.
Umenielewa? Eh? Hebu tumsaidie hapo.
Ndio. Mhm.
Lakini wakawa wana interfere with the electoral process, lakini not to the extent Magufuli did.
Mhm.
Kwa bahati nzuri,
Wanasema ndio ile wanasema unakula na kipofu simshike mkono. Walikuwa hatushiki mkono. Ehe.
Wanakula kipofu lakini ushikwi mkono, la hamshiki mkono.
Mm.
Sasa ikaja na alivyokuja Magufuli akaanza sasa kuappoint maded wote, ana appoint maded nchi nzima, na pia Samia Suluhu kafanya hivyo hivyo. Juzi ka appoint wanawake chungu zima maded everywhere, okay, on the pretext kwamba ni wanawake.
Mhm.
Mafeminist wengine wakapiga makofi, mimi nakaa natizama tunaona nikaguna. Sasa kwa sababu I know the system, nimeifanyia research, nimefanya historical research, legal research na naijua utafiti wa law.
Mhm.
Tulipokwenda mahakamani tukasema kwamba hii si haki kwa sababu katiba inataka wasimamizi wote wa uchaguzi wawe watu huru.
Mhm. Mhm.
As long as msimamizi wa uchaguzi anakuwa appointed na rais, okay?
Mhm. Mhm. Mhm.
As long as anakuwa appointed na rais na hawi appointed na tume huru,
Mhm.
ina maana tume haina wafanyakazi.
Mhm.
Wafanyakazi wake, kwa sababu wasimamizi na wale polling agents wa tume wanatakiwa kuwa wafanyakazi wa tume, si wafanyakazi wa rais. Wanatakiwa kuwa appointed na tume. Tume huru lazima iweze kufanya kazi zake kwa uhuru.
Mhm.
Tukawaambia, tukaeleza mahakama, kama rais ndio ana appoint, ndio anawaweka wasimamizi, ndio anawaweka polling agents, ndio anamweka mkurugenzi wa tume, ndio anamweka chairman wa tume, hii tume haina uhuru tena. Tukasema natizama, kuna ushahidi kabisa kwamba hawa madeds wengi wao wametoka CCM,
Mhm. Mhm.
na kulikuwa na ushahidi wamevaa uniform zao za CCM. Sasa mahakama kuu ikakubaliana na sisi kwamba huwezi kuwa na uhuru kama wewe mwenyewe huna uwezo wa kuajiri. Utakuwa na uhuru vipi wakati huajiri? Wewe kweli nyumbani kwako mwenyewe atoke jirani ndo akuajirie Akuajirie mfanyakazi ndani ya nyumba au akuajirie gardener au akuajirie watchman, utamwamini kweli huyo watchman anakuajiria, eh?
Ngumu, ngumu.
Huwezi kumwamini kwa sababu jirani anakuajiria wewe watchman, alafu anamlipa yeye mshahara watchman. Huwezi kumwamini. Kwa hivyo itakuwa tume gani hiyo huru kweli, wakati waajiri wake wanaajiriwa na rais na rais huyo anaingia kwenye mchakato wa anaingia kwenye mchakato bana, ni mambo ya ujinga ya kijinga. Anaingia kwenye mchakato wa kuomba kura kwa wananchi. Mahakama Kuu ikasema hii tume si huru, kwa sababu tume huru iweze iwe na haki ya kuajiri watu wake wenyewe, eh.
Ndio. Ndio.
Tukaenda mahakama ya rufaa, kesi ilipelekwa kwa spidi hiyo, maana sijawahi, nafikiri nimeshinda, Bob Chacha ndio alikuwa mteja wangu, nafikiri nimeshinda kwa, nilikuwa na judgment in my favor kwa miezi 2, sijui miezi 3.
Ndio.
Sijawahi kuwa na judgment iliyokuwa in my favor for that shorter period.
Chap chap ikafanyiwa kazi.
Chap chap, haraka haraka ikafanyiwa kazi. Sijawahi kuona, hakuna kesi iliyokuwa na mbio kama ile mahakama ya rufaa. Tukapewa pano pale, ikafika mahakama ya rufaa. Sasa kufika mahakama ya rufaa, argument yetu ikawa hivyo hivyo, utakuwa vipi na tume huru wakati kwanza huwezi kuwa na tume huru iliyokuwa haiwezi kuajiri wenyewe. Wasimamizi wa uchaguzi ni watu muhimu sana. Nataka sote tuelewe hicho kitu, ni watu muhimu sana. Msimamizi ndo anaamua nani kashinda, yeye ndo ana sign off.
Ndio.
Msimamizi anaamua kuchukua fomu za mbunge. Msimamizi anaamua nani ataajiriwa ili kuwa wakala wa tume. Msimamizi anafanya kila kitu ku prepare uchaguzi. Ndio maana ukimweka msimamizi CCM mmekwisha, hamna uchaguzi anymore, kwa sababu yeye ndo anaamua kwamba ile form kama imefika, imekuja fomu ya Heche, hii fomu ya Heche hii kakosea, hajaandika, hajaweka full stop hapa, haya mtoeni. Umeelewa? Ni ujinga tu, hamna uchaguzi hapo. Basi tumefika mahakama rufaa, tukafanya argument. Unajua ukifika pale you can tell, I've been in this business for over 30 years. You can always tell when the panel is going against you.
Yeah.
Tukapata very difficult time. Wakaamua maamuzi yao mwisho wakasema kwamba kulikuwa hakuna ushahidi. Imagine, kulikuwa hakuna ushahidi. Kwanza wameamua kwamba hakuna ushahidi kwamba hawa ni watu wa CCM. But that wasn't the point. The point is not whether they're CCM or they're not CCM. The point is one. The point that we were trying to make, na I tried to make, na I made it, na unajua ukisha kutoka pale unafikiri, maybe hawajaelewa. No, they understood it, kwa sababu kama mahakama ya chini imeelewa, of course mahakama ya rufaa imeelewa, wame choose to ignore. The point is, kuwa huru, tume lazima iwe na haki ya kuajiri, kwa sababu utaajiri, bila ya kuajiri utamdiscipline vipi mtu aliokuwa kaajiriwa na rais?
Ndio. Ndio.
Unaweza kumdiscipline?
Huwezi.
Unaweza kumfukuza? Na hakuna process yoyote ya kuweza sisi kulalamika kwamba huyu mtu hafai. Okay? Sasa tukaenda history yote tukawaeleza. Kwenye judgment yao wakasema kwanza hakuna ushahidi kwamba hawa, imagine eti hakuna ushahidi kwamba mkurugenzi wa tume alikuwa CCM. Tumepeleka ushahidi wote, picha, tukasema, "Ah, hizi picha hatuzitambui." Really? Because ukishakuamua hutaki kuona, unaweza kupuuza mambo mengi.
Ndio.
Unaweza kupuuza mambo mengi. Na mimi nailaumu mahakama ya rufaa kutuweka kwenye matatizo tuliokuwa nayo 2020. Ni aibu kubwa sana, kwa sababu wameshindwa na mahakama kuu. Umeelewa?
Ndio.
Sasa wakasema pia, Anyway, serikali argument kubwa ya serikali ilikuwa kwamba unajua hawa watu hata kama ni CCM wanakula kiapo kabla hawa maDED, hata kama ni CCM, lakini wanakula kiapo kabla hawajaenda kusimamia uchaguzi, wanakula kiapo kwamba watatenda haki.
Ndio.
Na wao wanakula kiapo kwamba wao sio memba wa pati yoyote. Sasa mimi nimekaa na watizama wale majaji, kweli wata believe this? Kwa sababu nilitegemea wao si majaji, kwani wao hawali kiapo? Wanakula kiapo, wanalishwa kiapo, wanakula kiapo, lakini mbona hawana ruksa kusikiliza kesi za ndugu zao na marafiki zao?
Ndio.
Hawana ruksa kwa sababu kuna conflict of interest. Ukishakuwa na conflict of interest huwezi kuitoa hiyo, inabaki ni kama doa, ni kama doa chafu, huwezi kulitoa. The only thing you can do is kuondoka kwenye ile kesi. Huwezi kusema mi unajua nimekula kiapo, kwa hivyo hii kesi najua ya ndugu yangu, baina ndugu yangu na Maria, lakini kwa sababu nimekula kiapo nitatenda haki. What the hell? Utatenda haki? Nani atakuamini utatenda haki? Kwanza.
Hamna. Hamna.
Pili, utatenda haki kweli? You have a conflict of interest. Na conflict haiondolewi kwa kula kiapo.
Ndio.
Huwezi kuiondoa conflict kwa kula kiapo. Conflict, ukishakuwa na conflict of interest, you have to recuse yourself. Basi, kwa sababu unajiweka pembeni ukishakuwa na conflict, kwa sababu kwanza binadamu, hulka zetu, ukishakuwa na conflict huwezi kutenda haki kwa sababu una conflict.
Unajiweka pembeni, unajiweka
Ni hulka yetu kama binadamu.
Ndio.
Pili, haki lazima ionekane kwamba inatendeka. Hakuna mtu yoyote, hata ukiwa malaika, hakuna mtu yoyote ataamini kwamba unatenda haki.
Ndio.
Hiyo ni pili. Ndio maana unajiweka pembeni, huwezi kuingilia hiyo kitu. Sasa mimi nakaa nawatizama, tumewaeleza yote hayo majaji, nawatizama, maana wao wamekula viapo, lakini hawana ruksa kusikiliza kesi za ndugu zao, za jamaa zao, za marafiki zao, kwa sababu ina conflict. Nikafikiri mimi wanaelewa hivyo,
Sawa.
wametoa judgment, wanasema hata kama ni nani wana CCM, so wamekula kiapo, kama wamekula kiapo basi inatosha.
Kwa hiyo sasa hiyo judgment ya rufaa imetoka, ina maana kwamba the legal way ya kubadilisha katiba au to overturn that hamna tena. Ndio mwisho hapo.
Hamna tena, kwa sababu mahakama ya rufaa imesema hata kama msimamizi wa uchaguzi ni mwana CCM, madam kala kiapo kwamba atasimamia uchaguzi kwa haki na yeye sio mwana CCM tena, inatosha hiyo.
Unaona sasa?
Sasa ina maana kwamba wamesema hivi, rais anaweza kujaza wana CCM tume nzima as long as wanakula kiapo.
Ndio.
This is the end of our, hapo ndo mwisho wa tume yetu ya uchaguzi.
Kwa hiyo sasa
Hakuna, kwa sababu nani ataiamini tume iliyokuwa imejaa wana CCM kusimamia uchaguzi wa haki?
ndio.
Umeelewa?
Yes.
Ilokuwa eti mahakama ya rufaa anasema it doesn't matter, hata kama wote wana CCM walisheni kiapo tu inatosha. Are you serious? Hata concept ya conflict hamuelewi? Huwezi.
Kazi.
Conflict ni kama, let me explain, ni haramu, ni kama Muislamu kula nguruwe. Umeelewa?
Ndio.
Utajisafisha vipi?
Ndio.
Huwezi kula nguruwe alafu ukaapa kwamba sijala nguruwe mie. Ushakula. Umeelewa? Ushakula nguruwe. You're conflicted.
Ndio.
You cannot clean yourself.
Ndio.
Huwezi kujisafisha, it's finished.
Yeah. Yeah.
Sasa ndo hapo tumefika kwamba sasa mahakama ya rufaa imesema kwamba so long as rais anaweza kulijaza lile tume Na yoyote hata akitaka kumweka ndugu yake amweke tu,
Ndio.
baba yake, mama yake, ndugu zake, aweke yote anataka, almuradi muhimu wawe wanakula kiapo kabla ya kuchukua nafasi zao za kusimamia uchaguzi.